Okay, habari. Sasa hivi tunaingia katika process ya kutengeneza shampoo. Katika shampoo vifaa tunavyohitaji ni kama hivi hapa pamoja na malighafi zetu. Tunahitaji sulfuric acid, hii hapa. This is sulfuric acid. Tunahitaji slace. Slace ni hii hapo. Tunahitaji soda ashlight ni hiyo hapo. Tunahitaji glycerin hii hapa. Hii hapa. Tunahitaji CDE. Vile vile tutakuwa tuna sodium. Tutakuwa tuna sodium sulfate hii hapa. Vile vile tutakuwa tuna perfume pamoja na rangi. Perfume ni hizi hapa pamoja na rangi. Okay, tunatengeneza shampoo tukianza na process zifuatazo. Tunaanza kwanza kuweka sulfuric acid pamoja na slace. Tunatengeneza solution kwanza ya sulfuric acid pamoja na slace.
No.
No, tunaweka slace kwanza.
Hapa mpaka hapa. Natosha robo.
Basi no.
Ah, hamna shida. Hamna shida.
Ila kikombe kimoja.
Nasema haina shida, utakuwa unaelewa.
Si kwa sababu tulichanganya tena. Aya.
Tia hiyo hapo. Shika sasa kwa hiyo. Hizi inabidi tutoe lita 10. Si ndio? Tia mpaka au saba
Yeah.
Inatosha. Then na hiyo hapo sulfuric acid.
Tumeshaweka kijiko kimoja, kwa hiyo tutamalizia kile kingine.
Hii tia hiyo tia sita.
Sita.
Yeah. And then hii hapa soda ash.
Wakati anaendelea kukoroga, tunakoroga soda ash kidogo.
Soda ash. Soda ash vijiko 5. Tia 5. Au tia vitatu.
Tunakoroga mchanganyiko.
Speed mpaka ilainike. Msaidie sasa, msaidie.
Ninge pause.
Ipige pause.
Siku nafanya
Sasa msikia, tusogelee pale pale karibu pale, usimame kabisa usimame. Kaa na usimame hapo hapo. Huu mwanga kaa. Kwa hiyo hakikisha mpaka inalainika kabisa. Hii hapa. Vijiko 5 tia hii hapa. Tia hii vijiko 5.
Unaona mchanganyiko wako hapo umelainika kabisa, kwa hiyo ndio inahitajika. Kwa hiyo katika procedure za kutengeneza shampoo, unaanza kama tunavyoanza stress na sulfonic, then unachukua soda ash pembeni na mix na maji, then unakuja kudilute humu. Baadaye unachukua glycerin unatia acid hii hapa kama unavyoiona, hii inafanya kuunganisha pia vile vile ni tiba nzuri sana kwa magonjwa. Na baadaye unachukua sodium sulfate na maji na mix pembeni, na baadaye unaichuja katika hiyo hali ya mchanganyiko wako. Kwa hiyo hapo hiyo utaitia humu na always itakuwa nzito utakapotia hiyo, kama mchanganyiko wako utalainika itakuwa nzito. Uzito vipi? Sio sana. So katika mwisho kabisa la kutengeneza hizi shampoo, sasa hivi tunatia rangi hapo, na hii tulikuwa tunatengeneza shampoo, vifaa ambavyo nilitaja hapo mwanzo hadi mwisho inabidi uvitumie vile. Kwa hiyo unaona shampoo yako imetimia hapo. Cha msingi hapo ni utatia tu maji, utaongezea kila kitu, itakuwa fresh zaidi. Kwa hiyo kwa video kama hizi unaweza ukanicheck kwa namba yangu ya simu 0684863138 au 0718 567689 au 0743214416. Vile vile kwa wale ambao wamesha subscribe, niwape shukrani njema sana na asante sana kwa kusubscribe kupitia channel yetu kwa video nyingi kabisa. Wasahau kushare, kulike na vile vile wa comment hapo chini ikiwa kuna swali, kuna tatizo au wapi hujaeleweka. Naitwa Mohamed Gawaza. Hii ni channel ambayo inadili na mambo ya kijasiriamali.